Katika kiti chako cha enzi.
Umeinuliwa Bwana,
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Mwinue Bwana, ewe Bwana,
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Ewe Bwana,
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Utukufu, heshima,
Utukufu, heshima zina wewe. Utukufu, heshima zina wewe.
Mwambie utukufu na heshima,
Utukufu, heshima zina wewe. Utukufu, heshima zina wewe.
Ndiyo Bwana, utukufu na heshima zote ni zako Bwana. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua, tunaliadhimisha jina lako Mfalme wa wafalme, na tunakukiri wewe mchana wa leo Bwana. Asanti kwa wema wako, asanti kwa neema yako Mfalme. Mara tena Bwana umetukusanyisha mahali hapa Bwana, ili kwamba Mfalme ukatufunze mausia yako Bwana. Tunanyenyekea chini ya utawala wa Roho wako Mtakatifu anayetusaidia kuelewa neno lako Bwana. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko kwenye ukumbi huu na wote ambao Mfalme wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tunaomba kwamba Bwana wa majeshi, neno lako litafanyika uzima, neno lako Bwana litafanyika afya, neno lako Bwana litafanyika Mungu muujiza juu ya maisha yetu wakati tunapolisikia, wakati tunapolipokea. Asanti hata kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemwandaa mchana wa leo Bwana, ukamtumie kama chombo chako. Tupe masikio usikivu, tupe na moyo wa utendaji. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Tunaweza kumwongezea Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Amen. Asanteni sana kwa kufika kwenye midweek service yetu. Unaweza ukapata kiti. Tuwapongeze Praise and Worship kwa makofi mazuri. Amen. Na wale wote ambao wanatutazama tunawakaribisha sana. Jinsi kwamba utakuwa sehemu ya mafundisho ya neno la Mungu. Naomba sasa shikanisha mikono yako vizuri, tukapate kumleta mtumishi wa Bwana ambaye analeta neno la Bwana mchana wa leo. Piga makofi yako vizuri, makofi yako vizuri, makofi yako vizuri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Si mko na amani na furaha na vyote vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Majina si kwa ajili ya watazamaji wetu, nimeokoka na ninampenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine wa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Bible study na mkesha inakuanga ni wakati ambao utajua wale wanapenda Mungu zaidi. Ni wakati ambao kanisa ina nafasi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupende Bwana, tuzidi kuzingatia mafundisho na tutakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na matunda na matunda yetu yatadumu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru pia kwa ajili ya mchungaji wetu na wadia mam kwa ajili ya nafasi hii. Mahali walipo tu Mungu awatende mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi tu, ni nafasi. Najua kuna wahubiri wengi lakini sijui kwa nini ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hallelujah. God is good.
Amen. Tunaenda kujifundisha kuhusu guarding our hearts. Hiyo ni ile inakuwa na R na L. Bwana Yesu asifiwe. Kulinda moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kizungu inasemekana vizuri, guarding our hearts. Moyo. Not si huu ambao una pump damu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo, wakati unasema moyo wangu umeumia, sio ule ambao unapiga piga damu, si ndio? Tunaelewa huo moyo mwingine ambao Biblia imeuongelewa sana. Haikuongelea kuhusu moyo huu wa kupiga damu, moyo huu wenye kushikwa na magonjwa. Hapana, kuna moyo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Guarding our heart. What is guarding our heart? Wakati tunasema mimi nalinda sana moyo wangu, hey, utaona mtu amekazana sana, nalinda sana moyo wangu, lakini utashangaa nafanya nini? Na huenda mchana wa leo tutapata ufunuo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. You will understand more. Ni vizuri kila wakati ukija katika Bible study ama mafundisho yoyote ujiulize, nitatoka nikiwa nimesikia kitu ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na nitatoka nikiwa nimeinuka imani yangu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Guarding our heart, it is to protect and keep it. Bwana Yesu asifiwe. Protecting and keeping it. Another thing, it is keeping an eye. Keeping an eye on it. Yani wakati unasema ni kama maziwa ikiwa jikoni. Huwezi weka maziwa jikoni alafu unaanza shughuli nyingi. Wamama wanajua hivyo. Unakuanga makini sana. If not so, itaenda juu imwagike yote, kazi itakuwa kuosha hiyo gas, masufuria na kila kitu. Na at the end of the day maziwa imepungua. Bwana Yesu asifiwe. So, wakati tunasema kwamba tunalinda mioyo yetu, ni kwamba wakati unaweka ngao mahali, useme a shield, useme unataka kulinda kitu, uanga unalinda kile kinachoingia na kile kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. That which is coming and that which is inside, si ndio? Maana hata ukisema unatunza kitu na ndani kimeharibika, kina dhamana yoyote? Lakini wakati unatunza kitu, lazima huwa unakitunza, maana hata ndani ni kizuri. Unakiongezea ubora na pia unatoa ajali yoyote ambayo itakuja iangalie iharibu kile kiko ndani. But at times we guard our heart, but we don't look on what is inside. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema mimi ninalinda moyo wangu, na nitakuonyesha about those wazungu wanasema misconceptions. Hey, kizungu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo sio, ile ambayo wewe unaweza kuwa leo mchana Bible study ama mimi nikiwa nafundisha na nimepata ufahamu kwamba kulinda moyo wangu sio hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si nimekupatia maana ya kulinda moyo wako ni nini? It is to protect it and keep an eye on it. Bwana Yesu asifiwe. From the things coming in and the things inside. Mambo yanayokuja kwa huu moyo na mambo yaliyo ndani ya huu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Huenda tunaweza kuwa tunadanganyika, tunaangalia yanayokuja, lakini yaliyo ndani ya huu moyo adui anatufunga macho tusiyatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Things like jealousy, anger, Bwana Yesu asifiwe, fear, anxiety, Bwana Yesu asifiwe, and many other nyingi. Unaweza kuwa unalinda moyo wako usipate uoga ama usipate wasiwasi, lakini ndani tayari uoga uliumbika. Bwana Yesu asifiwe. So the best thing ni kudeal na hiyo uoga iko ndani, and then unakaa ukiwa umeweka ngao ambayo itazuia huo uoga kufanya kaa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ambazo tumesema kulinda moyo sio hii. These are the misconceptions. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tunasemanga mimi sitaki kuchafua moyo wangu, na we walk with our walls high that people cannot reach our hearts. Hey, tunainua kuta kama hii jengo. Yaani huu ni moyo uko ndani. Tunainua hizi kuta juu tukisema, we, mimi sitaki mambo mingi, sitaki moyo wangu huumie. Bwana Yesu asifiwe. That is lifting the walls high. Unainua kuta za moyo wako juu sana, unasema mimi sitaki kuumia. Huko sio kulinda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uongo. Hallelujah. Even if you lift those walls very high, unakaa na watu.
Ndio? Hata uinue, utainua kama ile ya Babeli ama ya wapi, na tutakufikia tu. Tena sisi washirika, ama huyu mama mchungaji ataifikia tu, ama kiongozi wako wa praise and worship ataifikia. Hata ukiinua hiyo ukuta wa moyo wako ufike wapi. Hallelujah. That is a misconception. Even if you lift the walls of your heart so high, situations will change, things. In fact, hili somo ni pana sana. Alafu kuna wengine tunasema it is not letting people in. Hauruhusu watu. Hallelujah. Si mnaelewa kutoruhusu watu? Na Mungu atusaidie sana kwa hii. Kwamba unasema mimi nalinda moyo wangu. Kuna watu sitaki kuhusiana na wao. Watanichafua. Hao najua nikitembea na wao nitaumia. Bwana Yesu asifiwe. That is a misconception. Bwana Yesu asifiwe. Because every day we rub shoulders. Si ndio? Tunakutanaga na watu tofauti sana. So you should, yani hatutakani kuzuia watu. Kulinda moyo wako sio kuzuia watu. Maana utajikuta you are on your own world. Uko katika ulimwengu wako peke yako na unatuhitaji. You are not an island. Bwana Yesu asifiwe. We need one another. So ukisema ati nitalinda moyo wangu sana na kukata mahusiano fulani hata ya washirika tu wenzako, that is not guarding your heart. Bwana Yesu asifiwe. And then other people say, we speak that people want to. It is about other people guarding our heart. Watu wengine wanaielewa vibaya kwamba it is speaking. Yani wanasema mimi maana ninalinda moyo wangu, nitaongea kile ambacho watu wanataka kusikia. The rest mimi naiacha maana sitaki kuumiza moyo wa. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa? Speaking what people want to hear. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea kile ambacho watu wanataka kusikia tu. Lakini ukijua unataka kuongea hata kama ni ile, unajua kuna mahali Roho Mtakatifu anaweza kuelekeza na useme hapa nitamwambia huyu mtu hii kitu tu kabisa, maana najua iko katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna masaa tutajikuta maana hutaki kuumiza Mama Blessing, maana ni rafiki yangu, sitaki kumuumiza, kwa hivyo itabidi nimwambie kile najua anapenda kusikia. Haleluya. Kiongozi wa wamama akisimama, anajua hawa wamama wana mioyo miororo. Anasema sitaenda mbali, nitajaribu kufika mahali fulani maana najua wataumia. Si kuna mahali tunasemanga hivyo? Si kuna mahali tunajidanganyanga hivyo? Alafu sijui itakuwa aje, cause it is like tunafunikia ile ukweli, na saa zingine tunafunikia hata neno la Mungu tunalinyima nafasi. Bwana Yesu asifiwe. That is a misconception. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, it is being on our own world. That is isolation, ambayo ni kama nilikuwa nimeiongelea hapa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao ukiwaangalia, kuna mtu ushaitembea naye mpaka watu unasikia wakisema, I don't know what kind of a person this person is. Huyo mtu hatumuelewangi. Hatujuangi akiwa na furaha, hatujuangi akiwa na amani, hatujuangi akiwa na njaa, hatujuangi akiwa amekasirika. Yaani anakaa kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kuna watu kama hao wanaogopesha, na wengine wanavanga serious face. Hai, Yesu atusaidie. You isolate yourself mpaka wale mko na wao wanakuogopa. Wanasema we, mimi simuendei maana sijui mood zake vile zinaenda. Unajua hatumuelewangi. Na mumeform kati hapo kando mnasemanga yule hatumuelewangi na yeye hajui. Bwana Yesu asifiwe. Ametengeneza ulimwengu wake akajiisolate. Na yeye anajiambia mimi sitaki wanizoee. Sitaki kuumia moyo. Mimi nalinda moyo wangu nione mbingu. Bwana Yesu asifiwe. That is a misconception. You cannot guard your heart by isolating yourself from people. Because tunasemanga sisi ni mwili mmoja. Ati mkono unajiisolate unasema mimi sihitaji mguu na kichwa. Wacha mimi nitembee leo, nitaenda nijioshe, nifanye kila kitu. Hiyo mkono itasurvive. Bwana Yesu asifiwe. So isolation huko kwenda huko mpaka watu wawe hawakuelewi. Hata mtu akitaka kutumwa kwako anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. And that isolation can lead to pride. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna mchungaji alikuwa anatufundisha hapa akasema ukitaka kujua una kiburi ni kwamba hufikiriki. Yani people cannot reach you. Bwana Yesu asifiwe. They are like hata nikitumwa kwa mama fulani nasemanga mimi siwezi enda. Kwa amani yangu siendi. Wewe? Bwana Yesu asifiwe. Maana amejiisolate akajitengenezea ulimwengu wake na yeye hata hajui hata kiburi kiliinu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Tunapata kitu. Those are the misconceptions. Bwana Yesu asifiwe. We will always get hurt. Ai, hiyo nataka uingize kwa kichwa kabisa. Kama hujaumizwa, utaumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umeumizwa, utazidi kuumia. Mradi uko hapa Pefa, uko kwenu nyumbani, uko kila mahali, uko na watu, jitayarize kuumizwa. Fanya misuli yako ya rohoni iwe sugu. Ndio hata ukiumizwa unasema, is this enough? Bwana Yesu asifiwe. To take me out. Yaani hii inatosha. Bwana Yesu asifiwe. There's a pastor ambaye tulikuwa tunapiga dialogue, akaniambia, yani within a month hakosi kuwa na machozi, maana ya kuumizwa na watu ama yeye mwenyewe kuna kitu, unajua hata kuna mambo tunasemanga alafu inakuja inakuwa ya kutuumiza. Bwana Yesu asifiwe. So if at all a pastor, a whole pastor anaumia, ni wewe mshirika, si utaumia? Bwana Yesu asifiwe. Many times we fear that things happen that we do not want. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tunakaa tuna hofu. Kuna mambo itatutendekea tu ambayo hatuyapendi. Hata mahusiano ikianza tunasema hapa sioni kama nitatomboa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ametubeba, yani amefika mahali kwamba anatufanya we walk in fear in the name of guarding our hearts. And we have shifted from walking in faith by the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Hofu imetutawala kiasi ya kwamba naona mimi nikiingia praise and worship, mimi najua sita survive. Sio ni uongo? Mimi nikiingia kwaya najua watu sitawezana na wao. Bwana Yesu asifiwe. That is the fear of the devil. We should walk in faith instead of fear. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Don't ignore what it is. You should not follow your heart, but direct it, because it has a capacity to mislead you. Usidharau moyo wako. Useme moyo wako unaudharau tu, unaudharau tu. Moyo wako una nguvu ya kukutoa. It is very slippery. Neno la Bwana linasema ni mdanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Don't ignore. Take charge. Keep an eye. Bwana Yesu asifiwe. Keep an eye. Hallelujah. Work on it. Ifanyie kazi sana. Wakati unasikia kuna kitu kinanyemelea, deal with that thing. That is, ya, hapo ndio utasema mimi ninalinda moyo wangu. Nilikuwa nasikia tunaenda kufungua nyumba ya fulani, na maana mimi bado niko kwa plot na inaniumiza sana, hata siendi. You are not guarding your heart. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta bahasha, eka kitu, enda. You are guarding your heart. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajua fulani ni kama hampelekani vizuri, ukimuona unabadilisha njia. You are not guarding your heart. Kutana na yeye uso kwa uso, kile kitazaliwa kizali, maana wewe umebeba Yesu mkubwa. Na pengine kuna wakati Mama Jeff alikuwa anatuambia, if at all you pray for that person, hata ukikutana na wewe kutakuwa na that healing. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unajua kuna mtu you are not, yani you are not, yani hamko sawa. Hatukosi kuwa na mafarakano, si ndio? Take that mafarakano person in prayer. Na wakati utakutana naye usibadilishe njia. Kwanza ambia Roho Mtakatifu ongezeka sasa. Ndio huyo anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na njia sibadilishi. Unaweza kuta unabadilisha njia kanisa yote, huendangi shule, huendangi. Maana mambo imekuwa mingi. Kuna mwalimu mligongana, kijana wa compound naye hamna good terms. Mpaka ukiingia huku unaingia kama swara chwa chwa, ushatoka. Yani God, may God help us in the name of guarding our hearts. But we shall, yani tunataka kuwa bold as the lion. Yani tunasema hapa ni Roho anatawala. Hii Roho ni yeye anatawala na haitakaa na magugu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Jose, tusomee Proverbs 4:23 to 27. Methali
Tunasoma Methali 4 mstari wake wa ngapi?
Mstari wa 23 hadi 27.
Methali 4 mstari wake wa 23 hadi 27. Biblia inasema hivi: Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zidhibitike. Usigeuke kwa kuume wala kushoto, ondoa mguu wako maovuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Linda kinywa chako kuliko vyote ulindavyo. Ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni yaani vyote. Imagine vyote uko navyo. Si una kinywa, una mikono, una miguu. Lakini neno linasema the center, yani ile ina the stronghold of the whole body. Ni yaani jukumu kubwa. Mtazame mwenzako mwambie jukumu kubwa ni wewe ulinde moyo wako. Imagine chemichemi. Si kamto kadogo. Chemichemi zinatoka wapi? Yaani chemichemi. Na tunataka tuwe tumenyunyiziwa kila wakati kutoka leo. Kile tu tutafanyia kazi zaidi, ndio mengine yote yawe na utimilifu mzuri. Ni mo? Bwana Yesu asifiwe. Hey, unaweza niuliza Nancy, how can I guard my heart? How? How? Nitaulinda aje moyo wangu? Hey, uko hapo. Umeniambia nitakutana na watu. Majira yatabadilika. Hakuna anayejua kesho imetubebea nini. Only God knows. Bwana Yesu asifiwe. The first thing you should do to guard your heart, it is act right based on God's words. God word, ya neno la Bwana. Yaani utende sawa kulingana na kanuni ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tenda sawa kulingana na kanuni ya neno la nani? Haleluya. Tenda sawa. Na hii sawa ni ile tuliambiwa that ground on Sunday. That is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Utauliza mtu na akiniuliza hivi nitamjibu aje? Hakuna swali lililo katika maisha yetu ambalo haliko hapa jawabu lake. Bwana Yesu asifiwe. No answer in our days to days life ambao haina jawabu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anamlilia Mungu sana. Anamwambia show me your ways. Bwana Yesu asifiwe. Show me the truth. Create in me a clean heart. Yaani Daudi alikuwa anajiona na utupu mwingi kila wakati. Na akawa anaona nikifuata huu mwili, nikifuata hii moyo ni danganyifu na itanidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mara ngapi tumeenda kwa maombi besides our very everyday needs, unamwambia Mungu leo ni mimi na moyo wangu. Haleluya. Leo ni mimi na moyo wangu, unitengeneze, nifinyange, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. I wish it can be our prayer that we are going to tell God. Kama vile Daudi alikuwa anavunjika. And no wonder he was a man after God's heart. Because highly he dealt. Yani alikuwa anaangalia sana moyo wake. Hata alipotenda dhambi si alikuwa anamrudia Bwana haraka sana. Si kama Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Si kama wengi walikuwa wanasema kama ni Mungu na afanye vile anataka kufanya. Daudi kila saa alikuwa anarudia Mungu kwa haraka. Na siri ya Daudi ilikuwa katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kwamba mchana wa leo tutauona udhamana wa mioyo yetu mbele za Bwana. Na tukamwambia Bwana, tusaidie. Tusaidie. We want to guard our heart with all diligence. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutaipata in Psalms 95. Psalms 95, 7 to 8. 95.
Zaburi 95 mstari wa 7 na wa 8. Inasema hivi: kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani.
Bwana Yesu asifiwe. Msifanye migumu mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani neno la Bwana liwe na utajiri mwingi ndani yetu. Maana naona neno la Bwana lina nafasi ya kulainisha mioyo. Bwana Yesu asifiwe. The heart, yani the word of God aligns our heart with the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani linapiga pasi. Bwana Yesu asifiwe. Linafyeka. Ukichukua kifyekeo, kila kitu ambayo hutaki kiwe level yenye unataka, si kifyekeo inaondoa. Sasa neno la Bwana ni kama hiyo kifyekeo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inaweka standard mpaka ukiniambia kitu nikiipima iko katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So nimesema, how can we guard our hearts? It is act light based on God's word. The word of God will always lead us to straight and prosper, to straight path and prosperity. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana kila wakati. Kama unataka kutembelea mahali pamenyooka, si ndio? Hatutaki mabonde. Msingi ni neno la nani? Kama tunataka ufanisi, ni neno la nani? Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema hutaongea. Ongea kulingana na neno la nani? Usiogope kuongea. In fact, when you are challenging someone, look for a verse. Unamwanzia, unajua neno la Mungu mahali fulani linasema hivi na hivi. Ule mtu ushamcapture the attention. Anaona si maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. But at times tunaendaga unataka kuweka mtu sawa, but you are empty. Hauna msingi wowote wa neno la Mungu. Hata ule mtu akikutazama ataona, Nancy ni maneno yake tu anaongea. But if you take the word of God seriously and we keep it in our heart, hata saa zile nitakuwa niko na kitu nataka kukuelezea na ninajua hutanielewa, nitakuwa nimeomba na nitumie neno la Mungu na utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, another thing, how can I do that? It is incline your heart. Incline your heart. Hebu tusomewe Psalms 119 ndio tupate hiyo neno incline inamaanisha aje. Ya kwanza tumesema ni kutenda sawa na neno la Mungu. Ya pili sasa nataka kuambia incline. Tumezoea kusema incline your ears. Sasa nataka kukuambia incline your heart. Psalms 119 36 to 40.
Inasema, unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usielekee tamaa. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako. Umthibitishe mtumishi wako ahadi yako inayohusu kichwa chako. Uniondolee laumu niogopayo, maana hukumu zako ni njema. Tazama, nimeyatamani mausia yako, unihuishe katika haki yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo to incline tutasema elekeza moyo wangu. Elekeza moyo wa Bwana Yesu asifiwe. Nancy, nitawezaje kulinda moyo wangu? It is inclining. Alafu nataka kukufundisha kwamba kuelekeza, huwezi kukaa useme mimi nilielekezanga moyo wangu, mimi sinanga shida. Kuelekeza ni juhudi ya kila wakati, ni tabia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho unatakana kuifanyia kazi kila saa. Bwana Yesu asifiwe. This is a daily thing. Our heart wants to decline. Yaani moyo, hata saa hii wenye wanasikia hapa, mioyo yao tu inamwambia ukitoka hapa, hii kitu si kama ya kweli. Hii sermon hata sijui alitoa wapi. You are just declining. The heart is just declining. Na ndio tabia yake. The nature of the heart, it is to decline. Inakataana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiona kamzozo kametoka mahali, inaanza complaining. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila saa moyo unataka kuasi. Na ndio maana tunaambiwa na neno la Mungu in Psalms 119 that elekeza. Yaani iwe ni, yani ni tabia. Yaani asubuhi ukiamka unamwambia Mungu, leo elekeza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Elekeza moyo wangu. Psalms 119 ndio hiyo hiyo tumesoma from 36. From 36 inasema aje? Jose, turudie kidogo
Unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usielekee tamaa.
36. Wala usielekee. Bwana Yesu asifiwe.
Inclining, you should keep a discipline of inclining in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Keep a discipline of inclining your heart. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, there's a person mwenye nilikuwa namsikiza akaniambia, mimi Nancy nilikuwa nachukia kusoma. Reading, yani ile kusoma sana, kusoma vitabu, kusoma nini. Na akawa anasema, but nikiwa high school we used to be taken to a library. Bwana Yesu asifiwe. Tukishaingia library tunapewa kitabu ikiwa lesson. Unaambiwa 25 minutes usome na inakuwa ni tabia. Na sasa saa hii ananiambia saa hii siwezi hata lala bila sijasoma anything. Because ni kitu nilifundishwa na nilipofundishwa imekuwa tabia. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivyo nasema nini? Why you hate something is because it's not your habit. Kwa nini unachukia hiyo kitu? Ni nini unachukia saa hii? Unachukia kuomba? Maana si tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Unachukia kusengenya? Maana sio tabia yako. Wacha nitumie sasa hiyo angalau itafanya wengine wanisikize. Bwana Yesu asifiwe. Unachukia kudanganya? Maana si tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachochukia sio tabia ya. Haleluya. Na kile unachopenda ni tabia yako. Tunapatana? The same same thing. Utakuta kuna mtu anaweza kukwambia, yani mimi hata unifanye aje, siwezi kudanganya. Ushaiona mtu anakwambia hivyo? Paulo. Ushaiona mtu anakwambia hivyo? Tuko pamoja? Kuna kitu unasikianga vigumu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakwambia kabisa mimi siwezi, maana sio tabia yangu. Unamwambia hapana, hii deal nataka tuiset. Mimi kuna mmoja danganya. Akamwambia Nancy, ukitaka kulipwa na YouTube, leta pesa. Nitakupeleka nikununulie watch hours. Hizi pesa sijui zinanunuliangwa aje. Akaniambia tafuta pesa. Maana naona niko interested, nataka kule subscribers na ndio nifike huko kuna fikangwa. Si kuna mahali kuna fikangwa. Akaniambia tafuta pesa. Nilisumbuka the whole night. The following day, God inclined my ear, my heart. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hiyo ni njia yako, sio njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tunafanya maana we have not inclined our ears. Alafu mioyo yetu imekuwa miepesi kutumika na adui. Bwana Yesu asifiwe. Hatujachukua mamlaka ya mioyo yetu. Na ndio maana tunaona mwandishi wa Zaburi akililia Mungu anamwambia elekeza moyo wangu. Haleluya. Elekeza moyo wa Haleluya. Elekeza moyo wangu. Nimekwambia kile ambacho unaona ukichukia ni kwamba sio tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie sana. Tuwe kuna mambo ambayo si tabia yetu. Hatuko huko. Na hata tukitaka kufanya, Roho Mtakatifu anatunyima amani. You are peaceless, yani hauna amani. Lakini ukiona kuna mambo unafanya na roho yako ina amani, ile ugonjwa uko nayo hata haina hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu, yani tuombe Mungu sana, because we have come to a point kwamba tunaweza fanya mambo na tuna amani. Mi sijali, kwani yeah, Mungu ako mbinguni, atafika huku saa ngapi? Yani you can do anything. But the moment we take charge of our heart, tutakuwa tunajua that is not for me. Itadhuru moyo wa Bwana Yesu asifiwe. Itadhuru, and I'm guarding it. And that is my job. Hiyo si kazi ya mama mchungaji ama mchungaji. Hata akihubiri hapa, apige magoti aende nyumbani. Kibarua ni kwa Bwana Yesu asifiwe. Bible study ikiisha uende, kibarua ni kwa. Ukisikia kuufungulia mlango mkubwa aingie, atatawala na utaona madhara. Ukitaka kusema kile kiko ndani kitakuwa kizuri na kile kibaya kitakuja, nitakilinda kisiingie. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, how can I guard my heart? It is manage your expectation. We, hiyo Kiswahili sasa itakuwa aje? Kudhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Ni kudhibiti matarajio. Tunakuanga tukisema Vision 2030. Tunasema tu ya nation. Na sijui wewe mwende uko na Vision 2030 yako ni gani? Those are expectations, ndio? Na tusahau there are times and seasons and they are in the hands of God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanzanga mambo But are we flexible? Wakati umepanga kwamba wakati fulani nitakuwa nimefanya hii na hii, isipotendeka, are you able to manage your expectation? Ama hapo sasa ndio adui atashika ile moyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. You should manage your expectation because you are going to meet different people, you are going to be in different seasons. Kuna mtu anaweza kuja hapa aseme, mimi haki hii church ni kama sielewani na unajua mimi ile church nilitoka, yani yeye anashidanga hivyo, ile church nilitoka, aende kwa ofisi ameajiliwa, haki hiyo ofisi mimi sielewani nayo, na amekuja huko, yani ushabadilishiwa majira but hukubaliani nayo. Na sasa hapo unampatia adui nafasi ya moyo wa, maana si utaanza manuguniko, maana hutoshei. Bwana Yesu asifiwe. Hutoshei. Na those people utakuta hata wanatoroka kanisa. Ushaikutana na mtu, mimi kuna watu nimeongea naongea na wao sana. Ukiongea naye anakwambia, mimi wacha kunisumbua. Ukitaka kujua kwa nini nilihama, wewe nikute tuongee. Na ninajua hapa kuna mzozo. Na siendi. Siendi. Bwana Yesu asifiwe. Maana si amejipea rifu mwenyewe. Wacha kwanza apumzike kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ulihamanga ushirika? Yani they don't manage. You know when you are, yani wakati umemruhusu Mungu, itakuwa even changes comes. Yani unaumizwa, unafanya nini but umejidhibiti ule moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yani unaweza kuta, there's a lady I met with ile church nilikuanga, akasema mimi nilikuanga kwa hiyo church na nilikuwa so faithful, na nikapata accident na nikaenda hosi, nikakaa, nikatoka, nikakuja nyumbani, hata mshirika mmoja hakuja kunitembelea. Nina right gani ya kuendelea na hiyo kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu amelinda moyo wake, si ameachilia uchungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mangapi umefanya bila kuangalia kama unaumiza moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya maamuzi, jaji mkuu, final, siendi, hawanioni tena. Ulindi moyo wa Mama Esther anacheka. Ulindi moyo wa Bwana Yesu asifiwe. Your expectation. Ukienda mahali usiweke expectations zako too high. Kuwa too flexible. Kuwa mtu ambaye anajua kunaweza badilika, kunaweza toka, kunaweza kuwa kuzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Anything can happen. Na utakuwa mtu ambaye ana amani nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Una amani nyingi, not being where you are in life. Yani guy, ukikaa hivi unasema sasa mimi, hata mimi nikiangalia wale tulisoma na wao na mimi sasa mimi niko wapi na wao wako wapi? Alafu shetani anakupelekea mwenye alikuwa genius, anafanya Equity, na wewe uko huku mitaani tu. Bwana Yesu asifiwe. Hai, moyo unaanza kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Na alafu shetani ni muongo, anatafuta kitu kubwa sana ndio akutishe, akuonyeshe hakika matarajio yako hujayafikia. Utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Manage your expectation. Ujue kuna changes. Paulo, kama umeamua miaka 3 ijayo utakuwa umeoa, hujui vile Mungu amepanga. Unaweza kujikuta 5 imeenda wote, sisemi ikue hivyo, lakini inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Manage your expectation. Nancy, unataka kuwa na maploti Kimana, hujui miaka inaweza songa, lakini Mungu akaja kwa majira ya. Bwana Yesu asifiwe. We should manage our expectations. Bwana Yesu asifiwe. According to my vision board. Yani kuna watu wanakaa mpaka vision board. Mimi niko na vision board. Nataka miaka ikifika hapa niwe hapa na hapa. Weka tu na uiombee. But ikikosa kutimia ama itimie kabla ama ichelewe, kumbuka kuna Mungu. Hakawii wala hachelewi. Na majira, he makes things beautiful. Nakumbuka tukisema hiyo kitu tukifungua nyumba ya mchungaji. Yaani anafanya mambo ipendeze kwa wakati wake. Na ni kweli hachelewi. Inapendezanga. Juzi nilikuwa naambia watu kwa ushirika, muujiza ambao unangoja, when you have waiting discipline, haitahitaji watu watangazie. Watakuwa wanasema, "Guy, muone alitendewa." Hata usemi. Hana wakati alipata mimba, alihitaji kumwambia Penina nione. Si ilikuwa tu inaacha nguo inakuwa kubwa, watu wanaongea. Yani those big miracles ambazo zitakuja through guarding your heart and having a discipline in waiting. Ni watu watashuhudia. Guy, huyu ni yule tulikuwa tu hapa na yeye alikuja juzi. Hebu muoneni. Yani when you manage your expectations, Na ukae katika neno la Mungu. Watu watakuwa wanatangaza Mungu wako. Hata sio wewe unamtangaza. Na matendo yake itakuwa makuu kiasi ya kwamba hayafichiki. Bwana Yesu asifiwe. So tuombe Mungu atupatie neema ya kumanage our expectations. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hatuna shida na Mungu, niko sawa. Hata ikichelewa najua itatimia, maana ina mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, about managing your expectation, tusikuwe watu wa wanting to do more. Yaani unataka kufanya kila kitu. Ukisikia mtumba iko na pesa, uko huko. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia bagi zina pesa, uko huko. At the end of the day utakuwa frustrated. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anajua I'm managing my expectation hakuangi on everything ambayo inatendeka. Ukisikia praise and worship imekukwaza, uko choir, uko ushering, uko kote, uko huko, yani unapupa ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. And lack of adaptability. Yani watu ambao wana shida ya kumanage their expectation, they lack on how to adapt. Yani tutasema aje kuadapt, Jose? Wazungu wanasemanga, sijui kama ni wazungu ama ni mwandishi wa kitabu alisema change is inevitable. Mabadiliko huwezi yaacha yasitendeke, itakuja tu. Upende usipende. Huwezi sema mimi natembea hivi na mimi sitaki mabadiliko, itakukuta. Na utafanya aje ikikukuta? Bwana Yesu asifiwe. This is how I do things. Yaani watu hao utawakuta wakisema this is how I do things. Na sibadiliki. I do things. Yaani nafanyanga mambo yangu hivi na sitaki mtu akunirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. There are different seasons. Situations are not permanent. Bwana Yesu asifiwe. Majira ni mengi. Na majira na hali ambazo zinakukuta hazikai lifetime, sio za umilele. Bwana Yesu asifiwe. And those people that do not manage their expectation well, they don't endure pain. Hawavumilii uchungu. Bwana Yesu asifiwe. And pain is very necessary. Yaani uchungu ni wa baraka sana. Kama huna uchungu, yaani hujaipitia uchungu wowote. Bwana Yesu asifiwe. Pain, yaani uchungu lazima ukukute. The difference between where you are and where you want to be is equal to the pain you will endure. Tofauti ya mahali ulipo sasa na mahali unataka kuwa ni ile uchungu katika hiyo katikati ya hiyo vipindi ambao utaweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mahali unataka kuwa? Haleluya. Kuna uchungu utastahimili ndio ufike. Bwana Yesu asifiwe. Hautatembelea nchi tabalale, hukutani na watu, majira hayabadiliki. Wewe huna shida na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Change, yani mambo lazima yani uchungu utakuja ndio ukufikisha mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. There is a God that changes situation. Usiwahi sahau hiyo. Kuna Mungu anayebadilisha haijalishi ile majira uko ndani. Wacha wakuseme, wacha wasikuelewe. But there's a God that changes situation. Bwana Yesu asifiwe. Another thing ya mtu ambaye he doesn't manage, in fact this is my last point about managing your expectation. Is one of the points to help you in guarding your heart. It is about regret. Regret tutasema aje na Kiswahili? Majuto. Bwana Yesu asifiwe. Majuto. Regret is when you realize there was a mistake and you can correct it. Kulikuwa na kasoro mahali na inaweza rekebi. Bwana Yesu asifiwe. But watu wale hawa manage their expectation, wanachukua regrets, majuto, wanajibembea sana. Bwana Yesu asifiwe. Si ushaiona mtu? Aki mimi hata sijui kwa nini nilipoteza huyo mtoto. Aki mimi sijui. They just regret on things. Inakuwa ni kama wimbo tu, hawabadilishi. Na huyo mtu itakuwa hata ni ngumu Mungu kumfanyia kazi. Itakuwa hata ni ngumu kutembea na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukikuta mtu anajuta sana, hajapona. Si ndio? Lakini unaweza kuta mtu ukitembea naye kuna kitu ilimtendekea na hata hahitaji. That person is not regretting. Bwana Yesu asifiwe.
Regret should not drown you. Yaani tusibebwe na majuto, ati tubebe kiasi ya kwamba hata maoni yetu imeenda, hatuna matarajio tena, hatulindi mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia nitasema vile tu nilikuwa nimesema pale mwanzo. The worst form of a Christian is though the sin and their conscience doesn't hurt them. Yaani wanafanya makosa lakini dhamiri yao haiwasumbui. Bwana Yesu asifiwe. Dhamiri yao haina shida. Unajua dhamiri ikikufa, moyo ulikosa kwanza ulikosa ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikosa kuulinda na hata dhamiri ikakufa. Bwana Yesu asifiwe. But it is my prayer kwamba Mungu atatupatia neema ya kulinda mioyo yetu. Naona kama tuko majira Mungu anataka kutuingiza mazuri sana. Sisi tunakumbuka neno la Jumapili. Ile mbegu mpaka ikufe na ilete matunda, izae. Bwana Yesu asifiwe. And the ground is the word of God. Na hiyo mbegu pia huo moyo lazima uutunze. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu atupatie neema tutunze mioyo yetu. Tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa kusoma neno, tuwe watu wa kusamehe, tuwe watu wa kuachilia. Na nikimalizia yote, tumesema kwamba kulinda moyo wako sio kile kinakuja tu, hata kile kiko ndani kiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kiko ndani kiangalie sana, kwamba kisije kikawa unalinda moyo lakini hutunzi kile kiko ndani, na pia kile kiko ndani ni kioo, ni kiofu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anataka tusafishike kabisa, because there is a wind of revival. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufufuo unakuja mkubwa sana, and God is aligning the church to his will. Bwana Yesu asifiwe. Na nitatamani atafanyia mioyo yetu kazi sana. Tuwe na mioyo ya kuachilia, mioyo ya kusamehe, mioyo ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shamba ikiwa nzuri, hata utembee uone kuna magugu, kuna vitu zimemea, weeds, inakuanga rahisi sana kusema hii shamba imevamiwa, maana ilikuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri tusafishike kiasi ya kwamba hata kitu kingine ikiingia, hata sisi tunaweza ona tumwambie mwende by the way mahali fulani ufanye sawa, maana shamba lake lilikuwa safi kiasi ya kwamba kitu kimeingia ninakiona. Hata wewe ukiwa jirani yake unakiona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu hata ukishinda utamrekebisha aje, maana hata humuelewi, shamba lake hulielewi. Bwana Yesu asifiwe. Mashamba yetu yawe masafi, mioyo yetu iwe incline your heart every day. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasema nimeenda ushirika, God incline my heart. Hey, kuna worship night on Friday, God incline my heart. Every time tunakutana na fulani, kuna jambo fulani nimeambiwa na sijui maamuzi, God incline my heart. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona kama nitamalizia hapo, tusimame. Simame umwambie Mungu kuhusu moyo wako. Mwambie Bwana nisaidie, cause tumesema ni kazi ambayo tunatakana kuifanyia kazi mioyo yetu. Tupate praise and worship. Ni mioyo yetu ni kitu ambacho tunatakana kufanyia kazi kila wakati. Usiseme moyo wangu uko sawa, hata saa hii. Hata saa hii tunaambiwa ni mdanganyifu tu, na kila saa kuna ugonjwa wa kufisha, si ndio? Kwa hivyo tumwambie Bwana atusaidie sana every time. Every time. Hata hiyo kuambiwa kuna kitu fulani kinatendeka, kusikia you are part of it. Hapo ulindi moyo wako. Feel part of it. Bwana Yesu asifiwe. And that will be an idea of inclining our heart. Hallelujah. Bwana tunakutukuza. Mwambie Bwana kitu. Asante kwa moyo wangu Bwana. Unasema heri wenye mioyo safi Bwana, watakuona siku ya mwisho. Mungu wa rehema.
Asante Bwana.
Oh Yesu, tawala moyo wangu Yesu.
Rakabosh.
Tawala moyo wangu mfalme wa amani. Yaliyo ndani ya moyo. Oh Yesu, saa zingine tumetunza yale yaliyo nje mfalme, na tukawa tumejiinulia kuta na kusema hatutaki mahusiano fulani, hatutaki kwenda viwango fulani mfalme wa amani. Tukajiwekea viwango vyetu bila kuangalia neno lako Jehova. Hofu ikatawala mioyo yetu, maana hatutaki mioyo yetu ikwazike. Lakini Bwana wa neema, kuna neema ya Roho Mtakatifu mchana wa leo ambayo itatupatia neema ya kulinda mioyo yetu. Oh, thank you my Redeemer. Give us grace to manage our expectation, Jehovah. Give us grace, Jehovah Lord, to judge situation by your word, oh God Almighty. Kwamba Bwana tutakapokuwa tukiongea, tutaongea kulingana na neno lako Mungu wa rehema.
Katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Kama kanisa Bwana tusaidie. Mioyo yetu Bwana ikawe sawa na wewe Mungu wa rehema. Oh, in the mighty name of Jesus. Give us grace. Elekeza mioyo yetu kama lilivyo neno lako katika Zaburi 119. Oh Yesu, elekeza mioyo yetu, maana ni midanganyifu. Ielekeze Bwana katika haki yako, katika sheria zako Bwana. Oh Jehova, elekeza moyo wangu, elekeza moyo wangu. Mwambie Bwana, elekeza moyo wako, kama ni katika jamii, kama ni katika huduma, kama ni katika mahusiano, mwambie Bwana, elekeza moyo wangu, elekeza moyo wangu Jehova, elekeza moyo wangu Yesu, ujalie moyo wangu mema, ukawe chemichemi rakata masoka tarama. Unasema mioyo yetu ni chemichemi. Bwana wa neema, chemichemi moja Bwana haiwezi kutoa maji machungu na matamu. Bwana, mahali chemichemi zetu zimechanganya maji kukawa na uchungu, Yesu wa neema, safisha, safisha chemichemi zetu Bwana, zikatoe maji safi ambayo Bwana yataburudisha katika jina la Yesu. Niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Asante Bwana Yesu. Oh Jesus. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Yesu. Mwambie Bwana akaondoe kila uchungu, akaondoe chochote ambacho hakimtukuzi, kutokutii. Bwana, niumbie moyo safi, oh, hey, nikupendeze Bwana, niumbie, oh, nisafishe Bwana, elekeza, elekeza moyo wangu, moyo, nipende wanadamu, hey, oh, nijae msamaha, hey, ai, niumbie Yesu, ai, oh, niheshimu Bwana, niheshimu watu wako Bwana, ninyenyekee, ninyenyekee Bwana, nisaidie. Nakaribisha mama mchungaji, mwambie Bwana akuumbie moyo safi. Bwana tusaidie kama kanisa Bwana. Oh, tusaidie Bwana, tunakupenda Bwana, tunakupenda Yesu. Oh, shararara masheketerebo. Niumbie Baba, ufanye makao ndani yangu. Niumbie Yesu, moyo mpya mbele zako.
Sante Bwana wa majeshi, tunakubaliana na neno lako jioni ya leo. Bwana, tunapeana mioyo yetu ili Bwana ukapate kutawala, ili Bwana ukapate kutuelekeza, Bwana ukatuokoe na ugonjwa wa kufisha, maana neno lako linasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana, tena una ugonjwa wa kufisha. Ni wewe Bwana uwezaye kutuokoa na ugonjwa wa moyo, na Roho Mtakatifu upo kwa ajili ya kutusaidia. Utuepushe na ugonjwa huu, tusiangamie kama jinsi maadui na hatari ya mioyo yetu inavyotukodolea macho. Tunatangaza mioyo yetu iko salama kwako, mioyo yetu iko salama mbele zako Bwana, maana Bwana tunajipeana kwa neno lako na kwa kusudi lako. Roho Mtakatifu, tufundishe, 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 maana Bwana hatuwezi bila wewe. Bwana, tunakushukuru sana.
Unajua hatari ambayo inakodolea mioyo yetu. Na asante maana Bwana unatuonya, unatukemea, unaturekebisha. Tunalipokea neno lako Bwana. Ziweke dhamiri zetu kuwa hai, ili Bwana unapotukemea, ili Bwana unapokemea mioyo yetu, tuweze kurekebika, tuweze kukutii Bwana, tuweze kuyafanya mapenzi yako Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakubariki Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu ya nabii wa neno lako Bwana, tunamwombea na kumbariki kwako. Uongeze chemichemi ya utajiri wa neno lako ndani yake, na siku zote afanyike baraka kwetu na kwa wengine wengi kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya watoto wako ambao wamefika kwenye mafundisho ya leo. Naomba Bwana ukatubariki sote kwa pamoja kwa utukufu na sifa ya jina lako. Tunakubariki Yesu, tunakuinua maana wewe ni mwaminifu. Hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Tumpe mtumishi wa Bwana makofi mazuri. Amen. Heri wenye moyo safi watamwona Bwana. Heri wenye moyo safi watamwona Bwana.
Heri wenye moyo safi
Oh, watamwona Bwana.
Heri wenye moyo safi watamwona Bwana.
Oh, Oh, heri wenye moyo safi watamwona Bwana. Heri wenye moyo safi watamwona Bwana.
Moyo safi
Kweli watamwona Bwana.
Moyo safi watamwona Bwana.
Oh, Wamama wenye moyo safi watamwona Yesu. Heri wenye moyo safi watamwona Bwana.
Moyo safi watamwona Bwana. Heri wenye moyo safi watamwona Bwana.
Heri wenye moyo safi watamwona Yesu. Heri wenye moyo safi watamwona Bwana.
Moyo safi watamwona Bwana.
Asante Bwana Yesu. Oh,
Heri wenye moyo safi watamwona Bwana.
Amen. Tumpe Bwana Yesu sadaka. Haleluya. Amen. Bwana atupatie moyo safi. Amen. Tulinde mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndimo zinamotoka chemichemi ya uzima. Amen. Na naamini Roho Mtakatifu ataendelea kutusaidia tujue jinsi ya kulinda moyo na kuweka ukiwa safi, ili Mungu ajitukuze kupitia roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu tutaenda kumwabudu Bwana kwa matoleo yetu. Haleluya. Alafu pia napenda kuwakumbusha kwamba kesho tutakuwa na worship night ya ajabu. Amen. In his presence. Haleluya. Katika uwepo wa nani? Hiyo ndio theme yetu, in his presence, katika uwepo wa Bwana. Ni vizuri kuwa mbele ya watu wengi, si ni kweli? Unaweza ukawa mbele ya rais, na leo ukawa mbele ya uwepo wa rais, mitandao haitanyamaza. Utakuwa everywhere ukionyesha ulipata hiyo heshima, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mtu leo akienda ng'ambo lazima aeke kwa mtandao ya kwamba hata aliwezekana, alionekaniwa akaingia hata kwa ndege. Sasa sisi tumepata neema zaidi. Amen. To be in his presence. Yeye ambaye anatawala mbingu na dunia na vyote vinavyoijaza. Amen. So you have a day tomorrow. Amen.
Amen.
You have a day tomorrow with the Most High God. So please welcome hata wale wako online na waalika kabisa muweze kutujoin kwa worship night ya ajabu kuanzia kesho saa 2 ya usiku ili tuweze kumwabudu Bwana kwa pamoja. Wacha tushukuru kwa matoleo alafu tutakuwa tukitoka. Baba, tunakushukuru tunapokuheshimu kwa sadaka zetu. Naomba Bwana ukapate kutubariki. Naomba Bwana wa majeshi, kila ahadi ambayo inaambatana na neno lako ikaambatane pamoja na watoto wako. Tunakushukuru, tunakusifu, hata tunapotoka uambatane nasi. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen, amen. God bless you so much.
Asanteni kwa kufika. Asante mtumishi wa Bwana. Bwana awabariki sana.
Atawale, atawale.
Maana mimi najua wewe Bwana unasikia, unasikia kama miungu. Sauti yangu na dua zangu Bwana zisikie, unasikia si kama miungu. Maana mimi najua wewe Bwana unasikia, unasikia si kama miungu. Sauti yangu na dua zangu Bwana zisikie, unasikia si kama miungu.
Ulimsikia Hana alipokuita, nawe ukunyamaza, ewe Bwana ulimjibu. Hana alihitaji mtoto kwa miaka mingi, nawe ukampa Samueli. E Mungu, ulimsikia Hana alipokuita, nawe ukunyamaza, ewe Bwana ulimjibu. Hana alihitaji mtoto kwa miaka mingi, nawe ukampa Samueli. E Mungu.
Tena ulisikia Eliya alipokuita, nawe ukamjibu. E Mungu, ukashusha moto kutoka mbinguni, e Bwana, ukateketeza sadaka ya Eliya yote mbele ya manabii wa Baali, wote wakashangaa. Tena ulisikia Eliya alipokuita, nawe ukamjibu. E Mungu, Shusha moto kutoka